E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona mjadala bado umezidi kuwa mrefu sana ise. Comment za watu bado zimezidi kuwa nyingi sana ise. Kwenye hii interview ya Zamaradi Mketema ambayo kaweza kuiposti Zamaradi TV walikuwa wakimfanyia mrembo Sasha. Sasha akadai kwamba sasa hivi wanaume hawaangalii uzuri. Wanaume wanaangalia mwanamke mpambanaji asiyekuwa na mambo mengi, mwenye kipato chake na vitu kama hivyo. Akasema Diamond Platnumz ameganda kwa Zuchu kwa sababu Zuchu ni mwanamke wa kawaida, mpambanaji, hana mambo mengi. Ni tofauti na Zari Boss Lady, Hamisa Mobetto, kina Tanasha Donna Oketch, kwamba wale ni wazuri sana, alafu wana mambo mengi sana, alafu pia hawawezi kuvumilia shida yoyote hata kama ni ndogo kwenye mahusiano, kwa sababu wanaringia uzuri wao, kwamba wanajua tukitoka hapa baada ya siku mbili nitapata mwanaume mwingine. Unaona bwana. Kwa hivyo Diamond kuwatuliza wanawake kama hao inakuwa ni kazi, ndio maana amezaa nao tu na kuwaacha. Lakini Zuchu amemng'ang'ania kwa sababu ni mwanamke wa kawaida, hana mambo mengi, sio mzuri kwamba eti ataringia uzuri wake. Hana mambo mengi kwamba labda anasumbuliwa na watu, lakini pia anaingiza kipato, ni mpambanaji. Unaona bwana. Sasa watu wamekuja kuungana na huyu Sasha, lakini kuna wengine ambao wanamchana huyu Sasha, wanaona kama amemwaibisha Zuchu kudai eti Zuchu ni mwanamke wa kawaida. Huyu akaja akasema kwamba mbona hujamtagi Sasha? Okay, hapa naona comment huyu hapa amerudia. Huyu akaja akasema kwamba wewe unamponda Zuchu, kwani wewe ukoje? Hamna kitu, bora Zuchu. So watu kama hawa pia wapo wanaomuona kama Sasha kamponda Zuchu, lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba ameongea ukweli, kwa sababu kwamba na ndicho hicho kinachowachanganya watu wengi. Wao wanaamini uzuri ndio kila kitu kwenye maisha, lakini si kweli. Wanaume hawaangalii uzuri tena siku hizi, wanaangalia una nini cha ziada tofauti na kalio na uzuri wako. Huyu akaja akasema mimi namuelewa sana huyu dada. Huyu akaja akasema kwamba huyu dada bwana amemkana mwenzie kisomi. Huyu akaja akasema na hao wanawake alozaa nao Simba hawampati Zuchu kwa sababu Zuhura ana uzuri wa asili, ana uzuri wa dukani. Anasema kwamba hivyo na kwamba hana uzuri wa dukani, na ambacho hujui ni kwamba kaka anataka kuku wa kienyeji. Anasema kwamba ndo mwenye ladha zaidi. So huyu hapa anasema kwamba wanawake wengine wa Diamond Platnumz wote wameenda kufanya masaji ya kina Hamisa Mobetto, kina Zari Boss Lady, kina Tanasha Donna Oketch wote wamefanya surgery. Huyu akaja akasema kwamba ila dada weupe sio uzuri. Anasema kwamba ujue hilo Zuhura, mimi nakupenda sana. Watu wanaamini weupe na kalio ndo mtu kuwa mzuri. Lakini uzuri upo machoni kwa mtu na tunatofautiana kuona. So ndo hivyo. So huyu ni Sasha by the way ametolea pia mfano kwamba wanawake wengi weusi ni wa kawaida. Wanawake wengi weusi ni wa kawaida. Kwa hiyo unakuta hawana mambo mengi, hawasumbuliwi sana kwa sababu ni weusi. Kwa hiyo unakuta ni wa kawaida. So ndio maana huyu hapa anasema dada weupe sio uzuri. Zuchu nakupenda sana. Watu wanaamini weupe na kalio ndo uzuri wa mtu, lakini uzuri wa mtu upo machoni pa mtu. Huyu akaja akasema kwamba Zari angekuwa anatafutwa na wengi asingeishia kuwa na kwamba asingeishia kuwa anahangaika na vibenteni havina lolote. Acha kumfananisha Zuchu na mishangazi wewe. So huyu hapa anasema kwamba Zari angekuwa anatafutwa na watu wengi kama ambavyo Sasha amesema. Huyu hapa anasema Zari basi asingelikuwa anahangaika na Shakibu kibenteni. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kila mtu amewacha kazi yake ni kuzungumzia mahusiano ya Zuchu na Diamond tu. Huyu akaja akasema kwamba hakuna mwanamke mwenye jeuri kwa Diamond Platnumz na uzuri wao hawana jeuri. Zuchu ni mzuri na nyota anayo. Kwa sababu kwamba umesahau kwamba mwanaume hataki kuwa na mwanamke mwenye mtazamo.
Mnaoutaka nyie wananzengo. Upendo wa mwanaume upo ndani yake yeye. By the way, amerudia comment hii. Huyu akaja akasema Zuchu ni wa kawaida. Diamond Platnumz kwa ukubwa wake awe na mwanamke kwa sababu ma ex zake hawawezi. Anasema kwamba we dada ni mtu wa Mbeya. Watu wa huko wanaabudu weupe sana, yani ni too primitive tena ana mentality ya kizamani sana, eti kwamba mtu mweupe ndo mtu mzuri. Huyu akaja akasema hivi wewe tukikuweka na Zuchu hapo wewe unaona unamfikia Zuchu kwa uzuri? Wewe ushukuru huo mkorogo unaotumia unaonekana kwamba unaonekana una kasura, mjinga mmoja wewe. So huyu hapa umeweza kumchana huyu kwamba shukuru mkorogo kwa sababu hafanani na Zuchu. Kisa tu amesema eti kwamba Zuchu ni wa kawaida. Huyu akaja akasema huyu dada amemtukana mwenzie kisomi. Huyu akaja akasema it's never too late to be what you might have been. Huyu akaja akasema hakuna mwanaume anayeondoka kwa mwanamke mwenye akili ya pesa, hayupo. So huyu hapa anasema hakuna mwanaume ambaye anaondoka kwa mwanamke ambaye ana akili ya kutafuta hela, kutafuta pesa. Huyu akaja akasema kwamba oya we, kama limetoroka milembe. Huyu akaja akasema kwamba we mwenyewe haumpati Zuchu kwa uzuri. Kwa sasa kwamba umemaliza madam. Nadhani sasa mnaelewa kwa nini Diamond Platnumz kamganda Zuhura wetu. Ni kwa sababu ni mwanamke mchapakazi, ni wa kawaida, hana mambo mengi. Kwa sasa kwamba ndugu zangu nitakufa njaa msipoleta vitu used. Okay. Huyu akaja akasema umesahau kwamba mwanaume hataki kuwa na mwanamke mwenye mtazamo mnaoutaka nyie wananzengo. Upendo wa mwanaume upo ndani yake yeye mwenyewe. Huwa anapenda mwanamke aliyempenda, sio vitu alivyonavyo. Anasema huyo mwanamke ukiona mwanaume anapenda vitu kwa wanawake, anasema huyo ni anatamani hivyo vitu na hajawahi kujua kupenda. Huyu akaja akasema kwa swala la Zuchu katudanganya. Diamond kamganda Zuchu kwa sababu anamuingizia pesa nyingi. Huyu akaja akasema kwamba kwani katengeneza ili kwamba kwani kamtengeneza ili je kwani kamtengeneza ili ije iweje? Mbona unamsema anamng'ang'ania na wakati ndo biashara yake? Huyu akaja akasema kwamba wanaume wa siku hizi hawataki mwanamke mzuri asiyejua kujitafutia. Fanyeni kazi na nyie mng'ang'aniwe. Unafikiri anataka mwanamke ambaye rusheni anaomba, hela kucha anaomba, sijui wigi anaomba, hawezi kung'ang'aniwa na mwanaume yoyote yule.